Kenda. Tell me about Kenda.
Kenda means tisa. Kenda inamaanisha tisa, nine.
9, 9. Ina kikabila gani?
Kiswahili maana ya kenda ni Kiswahili tisa kabisa.
Kiswahili Kenda. Ni Kiswahili. As in shule mbona mimi sikufundishwa kenda, bro?
Tatizo ni kwamba nenda kamuulize mwalimu kwa nini Karo alikumalizia haraka.
Ah. Ah! Bro, hakunifundisha kenda jo.
Haki ya Mungu. Mdai mwalimu. Kenda ni tisa, Kiswahili sanifu, na pia kenda kwa kuwa Kiswahili kimetoka sana kwa the Bantus Mijikenda, pia kenda ni Mijikenda word.
Yeah. Yeah, Mijikenda eh.
Yeah. Ndio maana inaitwa Mijikenda, miji tisa. But kwa nini nimeongea kenda?
Ah. Yeah.
Watu waje kujua the culture ama the history ya the Mijikenda and the Gikuyu ziko so similar. One, Mijikenda ni mzee ambaye alikuwa anaitwa Ngiriama ambaye alioa bibi tisa. Cause ukioa bibi moja iko Karen, mwingine Korogocho, mwingine kama Buruburu, mwingine kama industrial area huko. Huo ni mji wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Unatengeza mji, ushaona? So huyu jamaa alioa bibi tisa.
So miji. Yes.
So katika bibi tisa hizi, historia hiyo tunadhani tutatoa siku nyingine kwa sababu ni ndefu sana kidogo.
Yeah. Yeah, hiyo historia tulifundishwa shule lakini una expound vizuri sana.
Lakini nadhani ni uongo, nadhani ni uongo.
Napenda. Alafu shule kidogo imepigwa remix.
Acha niongee basi.
Napenda.
Imepigwa remix sababu ya wanaotaka remixiwe nadhani ni wenye nyimbo ambao ni wazungu. Sasa Mijikenda, what happened ni kwamba Giriama alioa bibi tisa. Bibi tisa hawa walikuwa ni wanawake ambao labda walimpenda mzee, vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. So ilitokea kwamba kulikuwa na Mrisa. Mrisa Kiswahili ni mtu ambaye ni shepherd, ushaona?
Shepherd.
Mtu wa kuangalia angalia mifugo.
Yeah.
So akawa anaangalilia nyumbani kwao mzee. Ikafika time kukawa na drought, kukawa na mashida shida na nini. Jamaa akataka kutoa sacrifice. Sacrifice haiwezi toka kwenye damu yako.
Yeah.
Inabidi tutoe mtu ambaye wakabidi wamtoe, not mfugo, wakabidi wamtoe jamaa.
Mfugo.
Ilikuwa sacrifice kubwa zaidi.
Oh. Okay.
Wakabidi wamtoe jamaa kama sacrifice.
Yeah.
Ushaona? Kumtoa jamaa kama sacrifice tunaita kiriangono, akamfanya kama kiriangono. Walipomuua, watu wakamla nyama, shughuli na nini, mamvua na nini, vitu kama hivyo. Back in the times, unaona?
Yeah.
Na hii story nimeipata straight from the core, kaya, kwa wale wazee, watu wazima ambao ni vitukuu vya hao wazee, watu wenye 90s na 80s kabisa, na ni watu ambao 90s na 80s ndio wamesema hizo story.
Wazee wa kaya. Okay. Because stories are passed down through generations. Yeah.
So alipokuwa muda imepita, yule mtu aendi kwao kule nyumbani, wale watu wa kwao wakapata shauku, wakapata uoga, vipi? Wakaja kuulizia vipi huyu jamaa vipi?
Jamaa yetu.
Wakaambiwa, jamaa basi alienda kitambo akaliwa na masimba huko. Basi kama ni hivyo basi tufanye hata kama kifuneral huku hivyo hivyo. So wakajipanga wakafanya funeral kwa kina ule jamaa. So ule mzee akatoka na bibi zake tisa. Unaona? Kwenda kule sasa funeral nini, watu walikuwa wanapiga mapombe pombe zile za matembo zile za Kiafrika na nini.
Usiniambie mtu aliropokwa.
Asante. Mwanamke mmoja akaropokwa. Kwa historia wanasema mwanamke aliyeropokwa huyo ni mwanamke ambaye ndo ametoa kizazi cha Kidigo. Ushaona?
Za Kidigo.
Lakini tusifikie hapo. Ni mwanamke tu mmoja kati ya hao tisa aliropokwa kusema, nyie hamjui, sisi tumemla nyama jamaa. Vurugu likaanza. Vurugu likianza, vugo vujo vujo vujo, ule mzee hakuwahi kupata nafasi, aliuliwa hapo area za nyumbani kwake. Ushaona? Alipouliwa nyumbani kwake, hao wengine wakaanza kukimbia, bibi tisa na mimba zao. Wengine labda walikuwa wamejifungua, wengine na mimba, kitu kama hicho, lakini wakakimbia. Ushaona? Sasa kwanza huyu mzee ki yeye alipofariki, bibi mmoja akasema, kwa kuwa mzee amekufa hapa na ndo bwanangu, mimi sitokimbia hapa. Ushaona? Mimi na kita hapa hapa. So kuanzia hizo sehemu ni Shungwaya kuja chini huko Galana Galana nini na nini, yeye akajiita Giriama, Mgiriama. Huyo mwanamke ndo akatengeza kizazi cha Mgiriama. Mtoto wake alipotoka ndo Giriama. Kwa sababu baba mzee mwenyewe alikuwa aitwa Ngiriama.
Ngiriama eh.
Mwanamke mwingine akashuka kidogo, akaja mwingine akaenda sehemu kulikuwa kumekauka sana huko Bamba na Ganze. Akasema kwa uma huku kumeuma. Kwa uma ni kama kumekauka. Unaona drought ile ajabu. Sasa akasema kwa kuwa hapa huku kumekauka, basi mimi nitaishi hapa. Yeye akawa Mkauma. Umeelewa? Mwingine akaenda sehemu zake sijui Chonyi. Chonyi ni kuna njia mbili. Kuna mmoja anasema Choni ni from the word chooni. Kuna mwanamke alikuwa shida ni na nini tumbo, akataka kwenda kujisaidia. Ushaona? Ndo akaenda chooni.
Choni.
So akabaki kabisa hapo hapo.
Choni.
Akabaki Chonyi. Ama maana Chonyi kile kinyika cha zamani cha Kimijikenda, Chonyi ni pahali padogo ambao kuna fertile, yani kuko fertile.
Yeah.
So yeye ndo akajibakisha pale.
Okay.
Mwingine Jibane, yeye akaenda kujibana. From the word jibana.
Oh, so hizi words zote zinatoka hapo, origin of the words.
So Kiswahili so Mijikenda, yeah.
Yeah.
Akaenda pale, hapa mpadogo lakini nitajibana hapa hapa. So akajibana tayari ni jibane. Mwingine Ribe.
Yeye anasema ndawariva, shona rive. Sasa ndio ribe, yeye tutawalipa, hataki furugu, si hao wanatudai mtu wao, sisi tutawalipa na mifugo na ama vitu kama hivyo.
Yeah.
Yeye akaita ribe. Mwingine akawa ni taje huyu Mduruma, shona. Kama Mduruma kuna huyu nani huyu, sasa twende Mduruma tu. Mduruma kaenda mbali kabisa huko Mazera, sikwenda juu huko kama enda Taru huko, shona, kupakana na wa Masai huko, shona. Yeye akasema da, hiyo Nduruma, yani hiyo fujo ilitokea huko, siregei tena. Yeye akaenda mbali, yeye ndio Mduruma.
Oh. Yeye alikuwa na hepa.
Huyu mwanamke mmoja ambaye alikuwa amebeba fingo ya mzee. Fingo ilikuwa wanasema wenyewe ni household yenyewe ya kuzulia nyumbani, vitu kama hivyo, African beliefs zile. So akawa anavuka bahari, alikuwa kote huko ametoka hajavuka bahari. So alipovuka bahari ile ilikuwa iko kwenye kama kipoti hivi.
Yeah.
Shona. So ile poti kaanguka ile D go. Sijui umeelewa vizuri? Chungu likaanguka ile D go.
D go.
So kuanzia Likoni kwenda huko mpaka Msambweni, Kwale huko wa yao ni Digo. Shona. Kuna huyu mwingine anaitwa aitwaje huyu? Kabla hujafika Badarube kuna huyu aitwaje?
So under the nine tribes za Mijikenda.
Au ndo the nine, yeah.
Wow.
Sasa hiyo ndo 9.
Hii ni story sasa, hii ni the actual story yetu ya Kiafrika.
Hiyo ni story, yeah. Kabisa, ambayo sasa hiyo Kiafrika baada ya hapa sasa huyu ndo Mwarabu anakuja sijui, so
Yeah. Kwa hiyo noma yote ndio Mwarabe anaingia.
ndo anaingia. Kabla Mwarabu alikuja Wareno kwanza,
Kuscout tu kuona kuna kaaje hivi.
walikuja wa Kichina, vitu kama hivyo, shona.
Rada.
So hao wote waliokuja, kwa sababu Kiswahili ni lugha ya Kibantu, sio ya Mwarabu. Swahili ni lugha ya Kibantu ambayo tunasema 70%, it's 70% Bantu, only 30 ndo Wareno, Waarabu na hao
But tumemake sure tu people have made us believe ni ya Kiarabu. Yeah. Au mixture hao walikuja.
bas, kwa sababu kitu kama jagi, sijui kitu kama sijui yani majina mengine kama meza, zote zimetoka kwa Wareno, lakini kina chumvi, maji ama yote ni ya Kimijikenda. So tuache hiyo story hapo, tuende kwenye story ya our Gikuyu.
Okay.
Kuna mzee alikuwa aitwa Gikuyu, mzee huyo. Unajua Kikuyu ni tofauti, watu ambao wana sei kubwa ni wanawake kuliko wanaume, ushaona? So Kikuyu we believe kwamba alikuwa anaweza hata kuongea na Mungu kispirit na vitu kama hivyo, yani kihisia zake mwenyewe binafsi, ama ku feel tu kwamba twaje surrounding na muongelesha ama nature, vitu kama hivyo. So yeye aka back in the days Kirinyaga, Mount Kirinyaga ni Mount Kenya, wamebadilisha sasa hivi.
Yes. Yeah.
Akawa anaenda kuomba huko vitu kama hivyo. So akaja kuambiwa kwamba wewe inabidi utafute twaje upate mwanamke, ushaona, mwanamke ambaye mtaishi naye vitu kama hivyo. Alafu ila ndio yote Kirinyaga huko mpaka huko masehemu tunaojua ya Gikuyu iwe yako, ushaona.
Yeah.
So mwanamke alimpata, wakafanya aliyofanya, akazaa watoto wa kike 9, 9 daughters.
So that's what nasema iko related na Mijikenda, nine daughters.
Sasa huku si mume, si bibi, ni watoto 9 lakini wa kike, 9 daughters.
Yeah. Si bibi. Tisa, yes. Yes.
Ndio maana unasikia 9 daughters of Mumbi, nyumba ya Mumbi.
Yes.
So huyu mwanamke ndo Mumbi. Si umeelewa?
Nakupata, najua hiyo history.
So yeah, so 9 ndo hao wanawake.
Sasa nichambulie sasa.
Ndo kuna majina makubwa makubwa unasikia Manjokini na nini, ushaona? So kizazi kitaendelea vipi? Jamaa akabidi nini na nini kuuliza tu nature yake na nini, akabidi ambue kihistoria yenyewe anavyokuambia. Hata Shiroji ameclick kwa hii kwamba tembea kwenye miti fulani ambapo miti fulani ilikuwa ni baobab, ushaona? Sababu baobab zilikuwa zina existence za land ama watu kuishi. So watatokea nani? Watatokea wanaume, kumbe wanaume ambao atakuja oa hawa wanawake 9, ndo familia zikaendelea.
Yeah.
Ndio maana kuna sub tribe nyingi za Gikuyu kama vile sub tribe nyingi za Mijikenda.
Gikuyu. Mijikenda.
So 9 mimi na kama idea tu story na nini na nini, story online, vitu kama hivyo.
Hey. Yeah. Yeah, mligonganaje na Kama ndio mpige ngoma? Yeah.
Jamaa ambaye ananipigia karibia kila siku nini na nini, tunaongea mambo mengi mbali na muziki, tunaongea mambo maisha nini, yani tuna IQ kama the same, kwa sababu mimi ni mwandishi, yeye ni mwandishi.
Yeah.
Na ananipenda sana by the way, kama ananipenda sana from his heart, na mimi pia nampenda kama sana.
Big up Kama manze. Big up.
I love you so much my brother.
Yeah.
Keeping it real for these old years, wewe ndo au guru wetu ambao tunaheshimu. So Story story, baba vipi inakuwaje? Tuweza pata beat tukafanya kitu fulani cultural, naona hizi fujo fujo za watoto, hebu tuwaregeshe class nini.
So hii ngoma mpya hii, eh? It's yani hii mwaka.
Hiyo Kenda sasa.
It's 2020.
Kenda ni ya 2019.
2019, so last year. So yeah.
Kuna ngoma ingine ya kwenye album nyingine yupo, lakini hiyo ni 2019.
Yeah. Okay. Kitambo kidogo.
So story story na nini, tumepiga mastori mengi, tunapenda kuchambua. Mimi napenda ku dig information and dig information. Mimi ni historical by the way, by professional actually. Historian yeye pia ni vile vile. So basi beat NJE akarusha beat fulani ameweka
Na wote wako Seattle.
akaweka hiyo African basi poa.
Yeah, mkali sana.
Kama akanambia basi fresh mwanangu wewe sababisha. Ushaona? Sababisha alafu nitumie verse mimi nisikie.
Wewe ukarekod.
Mimi nikarecord. The same same day nikaingia studio nikaharibu. Nilipoharibu Kimijikenda nikamtumia verse akasikia, akapata time pia akaenda kwa NJE akarecord verse.
Yeah. Na nani waliimba hao? Mama waliimba hiyo Kimijikenda alafu wakakutaja nani hao?
Thank you. Ile ni nyumbani kabisa. Watu walini bless cause mimi ni mmoja kati ya watu naweza ingia takaya.
Ni home. Eh? Yeah.
Hizo makaya hizo kwa wazee.
Yeah.
So wale ni watu wa, thank you.
Na hiyo ni heshima kubwa hiyo.
Yani mimi ni mmoja kati, nadhani mmoja kati ya wasanii ambao nina hiyo blessing kutoka kwa clan yangu.
Hiyo ni heshima kubwa sana. Yeah.
Tena si Kauma because my dad is Kauma, my mom is Duruma, but the whole Mijikenda. Naweza ingia kaya, yani nika maneuver kaya like home because that's my home.
Yeah.
Learn the history from the, yani from kabisa kabisa.
Horse's mouth kuitoka kwa yani mtu ameambiwa hiyo story.
Sio masuala ya ku Wikipedia.
Uh-uh.
I don't do Wikipedia thing.
Mm-mm. Sijui kugoogle.
No, no, no. So wao nile anaza pore ni mukale Kaa la moto ye anaza pore, yani like anakuja Kaa la moto ni mkali, anakuja polepole ni mkali, like they are blessing me.
Yeah. Anasema
Shona.
Oh.
Katika chorus hapa, katika chorus hizi ni wazee wa kaya ambao kuna group fulani Malindi inaitwa Madika.
Madika.
Kina ndugu zetu wakubwa ambao waliwahi ku keep it culture Mijikenda, wakafaitia mpaka wao ndo na host Mekatilili Festival wa like Mekatilili, because Mekatilili in history he is the first African to wahi kumpiga mzungu.
Yeah. Of course, of course.
Ushaona?
Yeah.
Alimslap mzungu pale. Hiyo ni ma 19, ma 18, ma 80s huko. Ushaona? The 18, ma 16th century actually, not 18, sorry, 16th century huko. So hao ndo akafanya hiyo kiitikio.
Ah, kali.
Ushaona? Kina Mwanyule, yani peace kwa hao jamaa.
Yeah.
Mwarandu, peace kwa hao jamaa. Mwadika, Madika, anaita Madika. Ndio maana nasema Madika ndio ipigayo kiuye uyo cha Mijikenda. Ushaona? So ngoma ndo ikazaliwa.
Kali. Si tuingie ndani hii ngoma mazee.
Twende baba, twende baba.
Ah, alafu sasa hiyo chorus vile umeniexplain hivyo, sasa ndaisikiza na level nyingine. Nilikuwa najua ina history fulani, ninaisikiza, bana nataka kusikia kutoka kwako.
Anaza pole ni mukale. Mwangeka ni kwenye historia ni ndugu yake Mekatilili.
Ah.
So watu wanasema Mekatilili maybe ndugu, maybe ni bwana ambaye alikuwa na yeye.
Ah.
Sasa ndo Mwangeka.
Mwangeka.
It's a name pia, it's a stronghold house name.
Wow.
John.
Ah, kali. Kenda. Noma. Check hii video.
E bwana, ndio ya leo kali. Yeah, wapo zangu hapa ni kaka mkubwa anaongea, kizazi cha mitandao wakijui historia, watu wenye mji walikuwa miji tisia, wale wakulima, fugaji na baharia. Je, mnajua Mombasa awali ilikuwa Mvita, tuliishi kwa amani kabla Mreno alete vita. Kisiwani, pwani, milimani mpaka nyika, alale pema Mshami na Moza kwa futi 6. Na kumbuka Rome na hoja paukwa pakawa, utamaduni vyoja na soga zote za mzawa, lituleta pamoja kabla karne ya kupagawa. Hizi stori za Moha na Yesu zinatugawa, kikuliza napotokea wambie ni Shungwaya. Tulianza na kayamba na ngoma kabla ya kwaya, kizazi cha Mswahili mchangamo na mfunzi mtangana, mkuze jifunze mwanafunzi, kabla Biblia na Mwarabu na Kurani. Hundo ujanja alitumia akatuingiza utumwani. Pwani ilikuwa nchi ko chini ya masultani, kabla somi kuunganisha na taifa watu fulani. Similani wanaume na wanawake jasiri, mmoja mama mzazi, wa pili Mekatilili, Mijikenda twiji mbali, kaya ni Meka ya pili. Safari ya bamba sio wote waliosafiri, rijali shupavu ni yule aliyepitia jandoni. Msichana akivunja ungo utampata unyagoni, alinambia fisi la kwenu halikuli likakwisha. Someni oneni, ukishindwa tizama picha. Baba amejitisia alikuwa anaitwa Ngiriama, kama unajua maana wakitisia leta mbuzi na kazama. Kwiza watoto mnatishia, mnamjua sana Rihana kuliko historia iliyotokea kule Galana. Isingekuwa siasa wangelijua.
Kaya bombo kaya fungo, tukienda kuomba mvua kaya zombo, kungekuwa na jira tungewazika kisa gongo kisa hongo, tunaenda Saudia kuosha vyombo. Je, ni hizi dini ama ni imani za kuingiza peponi? Naloishi kabla vitabu na maana taenda motoni. Elimu alotufunza ni kuita Mwafrika nyana, alafu kutoa utamaduni ili tuige Mwerekani.
Sumilani Agiriama, Agiriama makisumila unavoya vidzo hezho vi kisa ni mubure kumala kuima na kime mikono ni mibaho kumala kugwira na igwire magulu ni nguzo kumala kwenda na gende.
Dhai dhadha yaga idhai. Nyumba ya Mombi. Dhai dhadha yaga idhai. Nyumba ya Mombi. Kedambo yoru kutana na Mijikenda, vile wahenga walisema Wapemba hujuana kwenye vilemba. Remember not to forget, walikuja na Biblia na Ndenga ancestors, wakatupa epistemological facts, dunia duara, wakati wanaamini logical moronico, dunia flat, yupini fala. Usidanganywe biashara ilitembea kwa miaka maelfu kati ya wapwani na wabara, toka bahari ya Azania hadi ziwa Nyanza, Lamu, Mombasa, Kilwa to the Great Zimbabwe, kwa Mwene Mtapa. Sasa groupies wanachukua maselfie na watukana.
Wapwa zangu hapa ni kaka mkubwa anaongea.
Yeah.
Kizazi cha mitandao hakijui historia. Watu wenye mji walikuwa miji tisia, wale wakulima, fugaji na baharia. So what I'm saying here ni kwamba wapwa zangu, wapwa ni watoto wa dada zangu.
Yes.
Unajua manephew, maniece.
Wapwa.
Manephew, maniece.
Yeah.
Sasa nimemaanisha generation. So generation, wapwa zangu hapa ni mimi, ni kaka mkubwa naongea. Hichi kizazi chenu cha mitandao hakijui historia.
Cha mitandao, historia.
Watu wenye mji, yani hii mji I'm talking about coast.
Yes.
The original people of coast ilikuwa ni miji tisia, miji kenda.
Yeah. Yeah.
Wale wafugaji, alafu wafugaji na baharia. Unajua, au wakulima, wafugaji na baharia, because we were farmers, we were fishermen, unajua, before everything. Unajua, so nimeiweka wazi kwamba mwenye mji ni Mijikenda, alafu walikuwa wanafanya kazi gani? So I'm giving out the knowledge kwa generation.
Yeah. Wow.
Yeah.
Tukiendelea.
Tuendelea.
Nataka uipige.
Wafugaji na baharia. Je, unajua mwanzoni Mombasa ilikuwa Mvita, tuliishi kwa amani kabla Mreno alete vita. Kisiwani, pwani, milimani mpaka nyika, alale pema Mshami na Moza kwa futi 6. Sasa nauliza, je, mnajua this Mombasa before called Mombasa ilikuwa inaitwa Mvita?
Vita.
Achana ile Mvita ambayo unajua sasa pale ilipo.
Wachana hii vita tu ile.
Mombasa was called Mvita. Why? Because ilikuwa Mvita maanisha kisiwa cha vita. Hiyo wakati wa Wareno na Waarabu wanapigana na Waafrika waliokuwa hapa.
Yeah. Yes.
So ikawa ita Mvita, kisiwa cha vita.
Yeah.
So nakwambia, je, unajua Mombasa awali iliitwa Mvita? Tuliishi kwa amani kabla Mreno alete vita. We were in peace.
Yaani iliitwa vita, the irony, na tuliishi kwa amani kabla Mreno alete vita.
Kwa amani kabla Mreno alete vita. Kisiwani, pwani, milimani mpaka nyika. Naongelea sasa geometrical spaces, unajua, yani kisiwani, pwani, milimani mpaka nyika.
Yeah.
Alale pema Mshami na Moza kwa futi 6. People don't know about the story of Mshami. Huyu jamaa anaitwa Sheikh Mvita, Sheikh Ahmed Mvita, ambao ndo walikuwa kama magovernors wa kwanza. Hao ndo walikuwa wana rule under the African ways hapa wa kwanza before the Arab nini na nini.
Yeah.
Walikuwa ndio the first chiefs nini hivyo hapo Mombasa.
Ah, kali.
Yeah. So nakwambia je, alale pema Mshami na Moze kwa futi 6.
Hey.
Nakumbuka Rome ya pau kwa pakawa. Rome ama Dhome. Back in the days kulikuwa na grandfathers wakiongea na wajukuu, grandmothers wakiongea na wajukuu wa kike. Kulikuwa na pahali tunakaa hivi tunaikiwa moto hivi. Sijui culture yako kama kuna hizo vitu.
Of course.
So alafu mawe tatu, moto mkubwa, alafu amekaa pale anawapatia hadithi.
Na zile mawe tatu. Yeah. Yeah. Yeah, story.
So nakwambia nakumbuka Rome na hoja pau kwa pakawa.
Yeah.
Sasa hii ni kitu ambacho hakuna sasa hii. Unapata nyumbani, unaenda nyumbani, babako, babu yako wako busy kwenye online Twitter, wana follow sijui stories za ama yuko bar.
Ama yuko kwa bar.
Unaona?
Yeah.
Yaani hakuna tena ile story ya yeye anakuwa responsible kukupatia hiyo hekma ama hiyo knowledge.
Knowledge na story, yeah.
So nakumbuka Rome na ho pakwa pakawa.
Yeah.
Alafu nikasema nakumbuka Rome na hoja pakwa pakawa, utamaduni vioja na hoja woje kwa mzawa, tuliishi pamoja kabla karne ya kupagawa. Yeah. Nakumbuka Rome na hoja pakwa pakawa, utamaduni vioja shono kabla jamaa hawajatugawa. Pakwa pakawa ni hizo story, utamaduni vioja, like culture, Unajua hizo vitu ambavyo tunasomeshwa, tunaambiwa nini.
Yeah.
Alafu tulikuwa pamoja kabla historia ya kutugawa. Shona, like we were one before hii kugawa. Kutugawa ni kutudivide. Hizi stories za Moha na Yesu zinatugawa. Yani culture was bringing us together. But hizi stories za Moha na Yesu, Moha ni Muhammad, Yesu ni Jesus, zinatugawanyisha.
Mohammed. Yes.
Tukubali tukatae. It's open. Huu dini, huu kabila zinatugawanyisha. So ndo nimesema hapo, I'm remembering, nakumbuka those times before this, I'm a Muslim, I'm a Christian, I'm a Hindu, alikuwa hakuna, we were just one kabisa.
Tulikuwa sawa.